Shusha pumzi yako taratibu, lakini pia anza na Mungu kwa kumshukuru kwa uhai ulionao sasa, kwa sababu uhai na uzima ni kila kitu. Vile vile unatakiwa kukumbuka ya kwamba Mungu anakupa kile ambacho wewe unastahili. Kwa hiyo punguza lawama kwamba Mungu hakujali, kwa sababu unavyostahili pengine ameshakuwekea, lakini kwa sababu unahisi unataka kupata vile ambavyo unavitaka wewe, na ndio maana unaona kama Mungu amekusahau. Sikiza nikwambia kwamba anza na jengo hili hapa. Kama una ndoto ya kujenga nyumba vyumba 6 na bado unahisi budget hazijakaa sawa, anza na hii hapa na utakuja kunishukuru baadaye, kwa sababu itakupunguzia gharama za kuishi eneo ambalo wewe umepanga. La hapo utaanza kujipanga mdogo mdogo. Ukikamilisha hili, utaanza kujipanga taratibu ukiwa unaishi hapa, na baada ya hapo uje ukamilishe jengo lako kubwa la maana kabisa ambalo umekuwa ukiliota siku zote. Hili jengo lina upana wa mita 7.4 na urefu wa mita 8.4, na of course kama ukiwa na tofali za block 1200, tofali za block 1200 ambazo sasa na tofali 4500 za block za kuchoma. Sawa, tofali za 4500 za kuchoma, lakini za block ni 1200, unakamilisha jengo hili hapa. Lakini pia jumla ya bati 40 za futi 10 zinakaa juu ya jengo hili hapa, likiwa na jumla ya vyumba viwili vya kulala, vyote ni single single, lakini kuna choo cha public pamoja na jiko. Ni jengo fulani hivi ambalo ni very simple kwa wewe ambaye unaanza maisha, hili linakufaa sana. Sio lazima uanze na kikubwa, hapana. Unaweza kuanza na kidogo, lakini bado kikawa na kila kitu ambacho utakihitaji ndani. Vile vile ndani ya jengo hili hapa unaweka mbao za kenchi ni 90. Mbao za kenchi 90 ambazo zinakaa juu hapo. Kwa hiyo tunajumlisha bati 40, mbao za kenchi 90, lakini tofali za bloko ni 1200, za kuchoma 4000. Sawa. Hapa unakamilisha ujenzi wa jengo hili hapa. Kumbuka nimekuwa nikiwaambia siku zote, ujenzi sio lazima uanze mwanzo mwisho ukiwa na bajeti yako iliyokamilika. Unaweza ukaanza taratibu taratibu na bado ukakamilisha ujenzi wako. Wapo watu wamekuwa wakiogopa sana ujenzi, lakini kwa mahesabu ya kawaida tu vitu hivyo vya msingi nilivyoweza kukutajia, kama utakuwa na uhakika wa kuvipata, basi kwa asilimia 50 tayari ujenzi unakuwa umeshauanza. Sasa unaweza ukaanza na msingi ukatulia miezi mitatu minne ukajipanga miezi mitano. Kuna watu wamejenga msingi ile mwaka huu wa tatu, lakini si bado wako wana ndoto za kuendelea kukamilisha jengo lao. Kikubwa tu uwe na ramani, kwa sababu ramani inakupa taswira ya nini ambacho unaenda kukifanya. Hauui kama unabashiri. Sawa. Unaanza na msingi, baada ya hapo utakaa kidogo uvute nguvu, uanze na boma. Boma ukalifikisha usawa wa renta, utatulia, uvute nguvu, then upige mkanda kwa renta, unatulia, vuta nguvu, umalizie jengo lako. Baada ya hapo unatulia tena, vuta nguvu za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapaua. Sasa hichi inaweza nikawa nimetaja kwa progress ndefu ndefu kidogo ukaona ni gharama sana, lakini hapana, kwa sababu kitu unachokifanya taratibu taratibu kinakupa wasaa wa kutumia pesa nyingi zaidi, lakini hauoni ugumu wake. Sawa, just imagine unaweza kuwa unanunua labda tofali za 500,000, umetulia, unasikilizia, then unatulia, baada ya miezi mitatu umenunua tofali za 500,000. Baada ya miezi mitatu umenunua tofali za 500,000. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuwa unaona bana nimetumia milioni 1.5 kunazo tofali, lakini wakati unazinunua hukuona kama umetumia kiasi hicho, kwa sababu uli take an installment, ulichukua muda ukaanza kuzipangilia. Sawa. Wengi tumekuwa tunaingia kila mwaka na malengo mapya, lakini tunashindwa kuyatimiza kwa sababu hatuna mipango ya endelevu ya namna ya kutimiza mipango yetu. Kwa hiyo tumekuwa tu tuna mipango lakini hatupangi namna ya kutimiza mipango yetu. Hivyo ndivyo ambavyo tunafeli. Kwa hiyo mipango ya kutimiza mipango yako ni ujasiri wa kuthubutu yale ambayo wewe pengine ulikuwa unayapa muda. Kumbuka umri unasogea of course, lakini pia riski ulionao sasa sio riski utakuwa unaipata siku zote. Pengine inaweza ikaongezeka zaidi ya hapo au ikapungua, aidha kukata kabisa. Sasa ni wewe unaweza kuchakata akili yako, aidha ufanye maamuzi sasa, lakini au maamuzi ya kufanye baadaye, kwa sababu kuna muda unaweza ukafanya maamuzi au maamuzi yakakufanya wewe. Sawa. Sasa ni hatari zaidi kusubiri maamuzi ya kufanya wewe. Kwa hiyo chukua maamuzi sasa. Anza kidogo kidogo, nafikiri utakuja kunishukuru baadaye. Kuna mtu leo hii ana uwezo wa kuingiza shilingi 10,000 kwa siku. Aidha wewe ni bodaboda, unakaa na 10,000 kwa siku. Kwa yule bodaboda ambaye anakaa na 10,000 kwa siku ndani, sawa, ana uwezo wa kukamilisha jengo hili ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja anahamia jengo likiwa limefanikishwa kila kitu kama ambavyo unakiona hapo. Ni vile tu watu hawa wanakuwa wanajidharau na hawajikubali. Sasa kwa wewe ambao unapata zaidi ya hapo, pia una uwezo wa kufanya hivyo. Nimezungumzia mwaka mmoja kwa maana kwamba mtu huyu 10,000 ile hata itumia kwenye ujenzi tu, atatumia pia kwenye kuishi, maisha yaendelee, maradhi na kila kitu. Laiti kama akisema 10,000 hiyo aitumie kwenye ujenzi tu, atatumia muda mdogo sana kukamilisha jengo hili hapa, kwa sababu Kila kitu atakuwa anakifanya kwa wakati. Anatulia, anajikusanya kidogo, atafanya hichi, anatulia, anajikusanya kidogo, atafanya hichi. Una uwezekano wa kuhamia kwenye jengo hili hapa ndani ya mwaka mmoja ikiwa una uwezo wa kuspend shilingi 10,000 kwa siku. Lakini pia kwa wale ambao wanapata chini ya hapo, pia unaweza ukajiwekea hata miaka mitatu. Miaka mitatu, mwaka huu nitaanza msingi labda mpaka usawa fulani, baada ya hapo nitamalizia mpaka usawa fulani, baada ya hapo nitaenda juu, nitaenda juu mpaka mwisho unamalizia. Na ukija kuhamia kwenye nyumba yako hautaona ugumu uliopitia wakati wa kujenga. Sana sana utatamani zaidi uongeze majengo ambayo yatakuweka katika hali salama. Na mimi nikwambie kitu sawa, thamani ya mtu ni vitu anavyomiliki. Usihisi kwamba muonekano wako unaweza kukupa thamani, hapana. Either labda unaenda gym sana, umetengeneza mwili mkubwa, either una ndevu nyingi, either wewe ni mrefu sana. Hiyo haikufanyi uwe na thamani, ila thamani inakufanya inatokana na vitu ambavyo uko navyo. Inaweza ikawa wewe ni mrefu sana, lakini mtu mfupi akathaminika zaidi yako kwa sababu wewe hakuna kitu unachokimiliki zaidi ya huo mwili ambao umeenda kutoa gym. Sasa hii ni chaguo kwako, unaweza ukachagua. Lakini pia kwa wale ambao wanahisi kwamba ujenzi ni kitu gharama sana, nafikiri nimeshawajibu hapa. Muonekano wa bati ndo kama ambavyo unaweza kuona. Namba ya simu nimewekea hapo chini, unaweza kuiona, lakini kwa ukubwa zaidi unaweza kuisoma hapa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.